Wajua hiyo, nisikize huku,
Niko nasikia.
hiyo unachozungumza kwenye viwanja hizi hakuna mtu aliyezungumzia maneno kama hiyo, na ukisema ya kwamba tunatembelea katika hiyo ilmu utakuwa uko nje ya darasa, unanielewa eh? Hapa tulikuwa tunamzungumzia Mungu anaweza kufa au hawezi kufa, hiyo ndo ilikuwa mada. Sasa Muhammad kutojua na kujua, hiyo ni mada unayoleta wewe. Sasa ungetoa aya useme kwamba hii Qur'ani inasema hivi, je, naamini? Unanielewa hapo eh?
Okay.
Unayo aya?
Sawa. Hiyo haya sina juu nilikuwa nikipita. Lakini twende kwa Biblia tuangalie Yohana 14 juu turudi kwa hiyo mada ambayo ulikuwa unaongelea.
Ah, basi.
Sawa?
14.
Yohana 14 mstari wa kwanza na kushuka hapo.
Aya, mpe akusomee.
Inasema nini? Msifadhaike miongoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Aya, mpe.
Okay.
Jenga hoja, jenga hoja.
Waislamu takbir.
Hebu chukua maiki msomaji.
Ha?
Jamaa yuko kabisa. Huyu jamaa hayuko kabisa. Wewe tulia hapo. Ukiwa na swali ya maana tunakupa fursa. Alafu mleteni maziwa aweze kutulia vizuri. Ukiwa na swali hatukufukuzi, tunakupenda tu, lakini tulia hapo. Ukiwa fresh tunaingia kwenye mada, tunakupa. Wala Waislamu hawana shida kabisa. Hawana shida. Haya, mpe huyo kama amepata hiyo aya.
Haya, nimepata.
Haya, toa. Mungu anaweza kufa.
Naam.
Ngapi ngapi?
Soma 27:50 Mathayo.
Haya, mpe.
Inasema nini? 27:50 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili.
Haya, mpe.
Sawa, mtu akishatoa his spirit akafanya nini, amefanya nini, amefariki ama bado angali hai?
Brother, umeelewa nilichokuuliza?
Nimeelewa,
Hujaelewa. Hebu naomba nirudie hivi. Kunayo aya inasema Mungu anaweza kufa. Hiyo ndo aya. Wewe unanizungumzia mambo ya Yesu kufa na kutokufa, hiyo ni mada nyingine.
ninakuzungumzia
Tunayemzungumzia ni Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na ardhi, anaweza kufa.
ambaye ni Yesu, ambaye ni Yesu.
Kwa imani yako ni Yesu eh?
Yesu ukisoma
Kwa hiyo subiri kwanza. Kwa hivyo Yesu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi.
ndio
Na Mariamu ni nani kwa Yesu?
Mariamu ni mama wa Yesu hapa duniani, hapa duniani.
Subiri kwanza. Swali, wakati Yesu alikuwa kwenye tumbo ya Mariamu, Mariamu alikuwa anaomba Mungu gani?
Naam. Alikuwa anamuomba babake, ndio
Babake, ambaye ni nani babake huyo?
Mungu
Kwa hivyo kuna Mungu na nani?
na mwana Yesu.
Ambaye ni nani? Kwa hivyo Yesu sio nani?
Yesu ni Mungu, nitakuthibitishia pia. Nitakuthibitishia.
Takbir! Unaona maneno hiyo?
Nitakuthibitishia.
Subiri wewe.
Unataka nikuthibitishie?
Subiri. Subiri kwanza.
Nitakuthibitishia.
Subiri kwanza. Wewe umeniambia vizuri kwamba Mariamu alikuwa anaabudu nani?
Mungu ndio
Mungu, ambaye huyo Mungu aliumba nini na nini?
mbingu na nchi na ardhi na
Na nani? Na akamuumba Mariamu, sawa?
sawa.
Ambaye Mariamu alimzaa nani?
Mariamu alimzaa Yesu.
Kwa hivyo wakati Mariamu alikuwa anabeba mimba ya Yesu, kunaye Mungu ama hakuna Mungu?
Mungu yupo,
Asante. Kwa hivyo kama Mungu alikuwepo, Yesu akafanyaje?
ndio. Kama Mungu yupo, Yesu akasaliwa kama mwana wa Mungu, ndio, ndio.
Alizaliwa. Subiri, alizaliwa. Mungu anazaliwa?
Mungu anazaliwa, ndio, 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 ndio.
Mungu anazaliwa aliyeumba mbingu na ardhi?
Nikuthibitishie.
Subiri kwanza.
Mungu anazaliwa?
Ndio.
Aliumba mbingu na ardhi?
Ndio.
Anazaliwa. Anazaliwa na nani?
Anazaliwa na nani? Anazaliwa na Mungu. Anazaliwa na Mungu ambaye ndio babake.
Usubiri kwanza. Kwa hivyo Mungu anajizaa Mungu.
Naomba usome hiyo.
Subiri kwanza. Mungu hii ni hatari sana. Brother, nakuuliza.
Ndio.
Mariamu alikuwa ni Mungu ama alikuwa binadamu?
Mariamu ni binadamu.
Ni binadamu.
Ndio.
Mbuzi anazaa nini?
Mbuzi.
Na mwanadamu anazaa nini?
Mwanadamu anazaa mwanadamu.
Mariamu alikuwa nani?
Mariamu alikuwa mwanadamu.
Akizaa atazaa nini?
Atamzaa mwanadamu.
Ambaye ni nani?
Ambaye ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Tumekubaliana hapo sio? Sawa. Yesu ni ona kidogo tu. Yesu kuna wakati amekuwa.
Wajua mimi nakuchanua akili tu.
Sawa tu. Kuna wakati Yesu yani mwana wa Mungu amekuwa mwanadamu, yani akavalia mwili wa mwanadamu.
Oh, amekuwa kigeugeu.
Na sawa, muite hivyo. Na kuna sawa, muite jinsi unavyotaka. Na kuna wakati haja kuwa na mwili. Wakati huo alikuwa amezaliwa na Mariamu. Naomba unijibu hapo. Soma 8:56 mpaka 58 Yohana Injili. Soma hiyo.
Nikuelimishe.
Soma hiyo.
Unajua wewe naona huelewi kitu.
Mimi Mimi nakuelewa vizuri.
Mara unajichanganya. Angalia, subiri kwanza. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hawezi kuzaliwa. Mimi nakuelimisha tu, hiyo ondoka nayo faida, sawa eh? Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hazaliwi, sawa eh?
Endelea.
Wala hana sifa ya kuzaa. Yeye mwenyewe hazaliwi wala yeye mwenyewe hazai. Huyo ndo Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, sawa eh?
Aha.
Kinachozaliwa inakuwa ni kiumbe, sio Mungu, sawa?
Endelea.
Unamjua Adamu?
Adamu namfahamu.
Ana baba?
Baba yake ni Mungu.
Jamaa akili yake sio, chukua mic. Haya, mpe huyu mwingine tuchukue swali, nimpe mwalimu Boniface.
Ndio.
Habari ndugu yangu.
Jema.
Haya, karibu. Una swali?
Ndio.
Haya, uliza swali yako.
Nisomewe Qurani 24:35.
Qurani ngapi?
24:35.
Haya, mpe.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, mfano wa nuru yake anayoongezea waja wake, na kama shubaka lenye kuweka ndani yake taa.
Haya, mpe. Ndio Boniface.
Ndio.
Hoja yako.
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Mfano wa nuru yake ni kama shubaku. Swali liko hapo.
Ndio.
Tunaona nuru la Mwenyezi Mungu linafananishwa na mwangaza wa taa.
Hoja yako.
Si ni sawa?
Jenga swali.
Ndio hiyo. Unaweza
Hiyo swali hujaiweka vizuri. Hiyo swali hujaiweka vizuri. Hebu irudie vizuri.
nauliza Mwangaza wa Mwenyezi Mungu unaweza linganisha na taa ya chimni?
Swali nzuri. Haya, Idris.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boni, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nao pia.
Asante sana. Naona mpole sana. Umetulia sio?
Mimi niko sawa.
Hata mimi niko sawa. Hebu tutulie namna hiyo vile tumetulia, sawa?
Ndio.
Kiswahili uko vizuri?
Ndio.
Haya, mpe arudie.
Inasema nini?
Aha.
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
ndio Mpe kwanza. Nani ni nuru ya mbingu na ardhi?
Nani?
Nani ni nuru ya mbingu na ardhi?
Yesu.
Rudia tena. Tutatulia, tutulie.
Sikiliza.
Tutulieni,
Mimi kulingana na mimi na maandiko yangu ni Yesu. Kulingana na wewe ni Qurani.
Aya uliyotoa, hebu twende vizuri.
Kulingana na kitabu chako ni Mungu.
Boni, Nataka tuingie kwa aya uliyotoa.
Ndio.
Tusihame kwa aya uliyotoa.
Ndio.
Ukisikia Mungu iliyotajwa hapo ni Yesu.
ndio Ni Mungu.
Mpe tena. Aha.
Mwenyezi Mungu.
Mpe kwanza. Huyo ni Yesu.
Mwenyezi Mungu.
Ni Yesu huyo?
Mwenyezi Mungu.
Sio nani huyo?
Imesema Mwenyezi Mungu.
Imesema Mwenyezi Mungu sio nani?
Sijasikia sio nani.
Mpe tena.
Imesema Mwenyezi Mungu ni nuru.
Mpe sasa.
Haijasema ndio.
Wakati nimekuuliza Wewe ukachomeka neno Yesu ambapo hapo hakuna, si ni kweli?
Unajua mimi niko na andiko yenye inaniambia Yesu ndiye nuru.
Sasa ungekuja na hiyo usingegusa hiyo.
Haya, wacha tuende na hii yako.
Twende na gani?
Na hii yako tu.
Hiyo sio yangu.
Si ya Qur'an. Hii maandiko ya Qur'an.
Ni ya nani hiyo?
Wacha tuende na hii maandiko ya Qur'an.
Basi usichomeke Yesu hasa hapo.
Ndio.
Kwa sababu aya ya Qur'ani imetaja Yesu.
Mwenyezi Mungu.
Haijataja nani?
Yesu.
Wewe ujasiri wa kumchomeka Yesu unatoa wapi?
Nini?
Hapo.
Wacha tuende kwa haya Mimi nimesema kulingana na mimi na maandiko yangu.
ya Qur'ani. Sasa ikiwa ni wewe na maandiko, unasema Yesu ni nuru, basi rudi kwa maandiko ya Yesu ni nuru.
ndio, ndio, Wacha tuende hiyo, wacha kupotea hiyo.
Kwa hiyo umechagua tuende hiyo. Na sharti moja, usichomeke Yesu hapo.
Ndio.
Haya sawa, mpe sasa. Wewe unafikiri kukubaliana ni mchezo? Lazima tuweke mikataba iliyoenda shule. Sasa hata tuchomeka neno ya nani? Yesu. Sikiliza lugha sasa. Aha.
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
ndio Mpe sasa, nuru ya mbingu na ardhi imetajwa hapo ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Tuko sawa?
Ndio.
Mpe sasa. Ehe.
Mfano.
Ndio.
Mfano.
Ehe.
Wa nuru yake.
Nini mpe maiki. Nini kinazungumziwa hapo?
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
Ehe. ndio Teremka.
Mfano wake.
Nini kinazungumziwa hapo?
Si ni nuru.
Mfano wake sio?
Ndio.
Ukisikia mfano wake ni kitu original.
Mfano?
Mfano ni kitu original. Mfano kofia yako sana hiyo ya jamaa hapo nyuma. Ni hiyo.
Yaani photocopy ama?
Sio photocopy. Mfano wake ni kitu original.
Unajua inategemea.
Hebu mpe amalize aya ya Qur'an. Hiyo ndio maana nakuambieni.
Inaweza kuwa ni original lakini inafanana na hii.
Aya mpe sasa. Imezungumziwa mfano wake. Endelea.
Mfano wa nuru yake.
Ndi mfano wa nuru yake
anayoongezea waja wake,
sio kuongezea.
Anayoongozea.
Ehe, nini?
Anayoongozea.
Ndio.
Waja wake.
Endelea.
Ni kama shubaka.
Ni kama nini?
Shubaka.
Mpe. Ni shubaka ama ni kama shubaka?
Ni kama.
Sio nini?
Ni kama shubaka.
Sio nini?
Ndio nimetangulia kusema.
Waislamu takbir.
Tulia,
Qur'ani wacha kuivamia vamia bana.
Wewe tulia, tulia. Na hadithi inasema takbiri ni ya wanawake, tulia. Hii inasema, hii mnatuambia Mwenyezi Mungu hafanani na chochote.
Hafananishwi na chochote kweli kabisa.
Hafananishwi na chochote.
Ndio.
Na wala nafsi yake haifananishwi na chochote.
ndio Kabisa.
Si ni sawa?
Ni sawa.
Na hapa tunaona nuru yake ni mfano.
Ni mfano wa nini?
Wa shubabu.
Mfano ni kitu original.
Mfano. Si hapo, si unaona
Si unaona sasa? Mpe arudie haya Qur'ani tumtie chuoni huyo. Aha.
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
ndio Teremka.
Mfano wa nuru yake anayoongozea waja wake ni kama.
ndio Mpe ni
kama.
Sio nini?
Ndio maana nimetangulia kuuliza nuru ya Mwenyezi Mungu unaweza ifananisha na nini, mwangaza wa taa?
Huwezi fananisha.
Na hii aya inazungumzia.
Mpe sasa asome tena. Hapo tatizo Kiswahili. Lugha ndio inamsumbua jamaa yetu. Rudi tena katika hiyo aya ya Qur'ani, siku nyingine asitoe hiyo.
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
ndio Ehe.
Mfano wa nuru yake,
ndio mfano wa nuru yake
anayoongozea waja wake ni kama shubaka.
ehe, Ni kama shubaka. Mpe ni shubaka ama ni kama shubaka?
Imefananishwa. Ni kama imefananishwa.
Ni kama.
Ndio, Imefananishwa.
lakini sio nini? Lakini sio nini?
Na ndio maana nikauliza Unaweza fananisha nuru ya Mwenyezi Mungu na taa? Hiyo ndio swali.
Hauwezi fananisha.
Na mbona hii aya inafananisha kwa ai, si ni mfano?
Mpe sasa, hiyo aya haijafananisha. Wewe ni kuelewa kwako.
Wewe umetangulia kuniambia kuna original na kuna mfano.
Nasema hivi, Bonisi umevaa kofia ya mabati.
Ndio.
Na huyo nyuma yako si amevaa kofia ya mabati?
Mgani?
Hebu angalie tena. Umemwona?
Ndio.
Hiyo kofia yako ni kama hiyo?
Ndio nasema mfano.
Rudisha na kurudishia swali.
Ndio.
Hiyo kofia umevaa si ya mabati?
Ndio.
Na huyo si amevaa ya mabati?
Ndio.
Hiyo yako ni kama hiyo?
Tofauti ni rangi. Si ni kweli tofauti?
Hey.
Hii ni black, hii ni black.
Hey, maliza aya ya Qur'ani.
Hii ni black, yangu ni kala gani?
Mpe amalize aya ya Qur'ani. Kuna vitu msivamie. Twende sasa. Aha.
Ni kama shubaka lenye kuwekwa ndani yake taa.
Na endelea. Na ehe.
Taa ile imo katika tungi
Ndio. Taa ile iko ndani ya tungi.
chemni.
Ehe.
Tungi lile ni kama
Na ehe. Kama mpe.
nyota.
Ile tungi ni nyota ama ni kama nyota?
Pia ni kama nyota.
Sio nini?
Si bado inafananishwa?
Inna lillahi.
Kwani ukisema mfano wake utakuwa unazungumzia nini?
Peana sasa maiki. Peana tena nikupe elimu. Ukisikia kitu mfano sio original, mpe huyo.
Sio original.
Aya, mpe huyo.
Na ndio maana nimeuliza, nielewe vizuri.
Aya, peana maiki nikupe darasa.
Nuru ya Mwenyezi Mungu ni original, si ni sawa? Hii nuru unaweza ifananisha na mwangaza wa taa.
Huwezi.
Na si inafananisha mfano wake, si inasema?
Haifananishwi hapo. Mfano wake ni kama nini?
Ya?
Mfano wake ni kama nini?
Mfano inafananishwa, kwani mfano ni nini?
Inna lillahi. Aya, rudisha hiyo. Hebu sikiliza aya sasa. Hiyo hutoweza. Mfano kama shubaka, sio mfano wa shubaka ama mfano shubaka, la, ni kama shubaka. Hebu Qur'ani sura ya 12, 112, aya yake ya kwanza, ya pili na ya tatu. Aya hiyo sasa ukose kuelewa. Ukisikia kama, sio kitu original.
Inafananishwa.
Nyota ilizungumziwa hapo, iliyoko ndani ya tungi, sio kwamba ile tungi ndio nyota ama tungi ndio Mwenyezi Mungu, hapana.
Kama ni kama.
Rudia aya ya Qur'ani ile tumetoa.
12.
1 2 3 4, twende.
1 2 3. Inasema nini?
Aha.
Alif Lam Ra.
Ndio.
Hizi ni aya za kitabu kinachobainisha.
Ehe. Wewe sura ya 112 aya ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne.
Samahani mwalimu.
Sasa sikiliza aya hiyo, kisha sikiliza na aya uliyotoa. Vitu viwili tofauti.
112 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Moja, twende. Aha.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema. Aha. Teremka.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio. Na teremka. Ndio. Ehe. Shuka.
Hakuzaa, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio. Ehe. Ndio. Maliza. Ehe. Ehe. Mpe. Kuna neno mfano hapo?
Inasema hana anayefanana na yeye, lakini ile inasema nuru yake mfano wake.
Ehe. Hata mmoja.
Si ni hivyo?
Aha, kumbe kule imetumika neno mfano, sio?
Ndio. Ni mfano wake.
Asante. Hapo imetumika mfano.
Ndio. Hapa hana anayefanana na yeye.
Nasema kule imetumika mfano, kisha imetumika neno kama.
Ndio. Hii iko wazi.
Hapo imesemaje Qur'ani?
Hii iko wazi, inasema hakuna anayefanana na yeye.
Ehe. Naye hata mmoja.
Si ni sawa?
Haya, mpe tena mara nyingine. Mpe kaka mwenye viatu vya dukani katikati.
Asante. Mimi na swali
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
pia nawe.
Asante. Unaitwa nani? Sijaisikia jina lako mimi.
Peter.
Peter.
Ndio.
Maana yake jiwe.
Twende.
Si ndio maana yake hiyo?
Sio.
Ukisikia neno Peter maana yake nini?
Maana tutazungumza baadaye. Nataka kuuliza swali.
Kwa sababu tunataka tukujua, kwa sababu mwalimu alikufundisha sana, lakini kuna kitu mimi nimegundua kupitia jina lako.
Aha.
Mwalimu huyu amekufundisha sana na amekuwekea vitu wazi.
Ndio.
Hasa ulivyotaja jina unaitwa Peter, nikagundua jambo kama Peter maana yake nini?
Aha. Peter maanake si jiwe.
Ni jiwe. Sasa kumbe jiwe, hebu twende vizuri.
Pale
Ndio maana mwalimu wangu alikuwa akipata tabu, kwani jiwe linasikia maneno ya Mungu?
twende kwenye Twende kwenye swali, nataka kuuliza swali. Pale penye Yesu alisema kwenye jiwe hili nitafanya nini?
ndio Nitaujenga, nitajenga kanisa langu.
Hakuwa anazungumzia picha, alikuwa anajizungumzia kwamba sijui ni vazi gani hapo, unaweza ni vazi gani penye Yesu alisema kwenye mwamba huu.
Lete swali lako, mimi nishajua. Asante.
Hakuwa anamaanisha Peter, ni yeye mwenyewe.
Wewe unaitwa Peter?
Ndio.
Lete swali.
Twende. Naomba swali langu natoa pale kwa Qur'ani 22:6.
22:6.
Alafu 22:6, alafu nikuje kwa Biblia nikunyoroshe.
Alafu naongea na Peter, sio?
Ndio mimi.
Basi nishagundua.
Twende.
Soma sasa tusikilize Peter. Maana yake tushajua. Ndio maana Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mawe pia ni viumbe. Peter pia ni kiumbe, sio? Sasa sikiliza vitu hivyo, twende.
Inasema baada ya minash shaitani rajim.
Huyo anaitwa Peter, ndio.
Hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko na kwamba yeye huwahuisha wafu, na kwamba yeye ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
ndio ndio na huwahuisha wafu, ndio Asante sana. Huyo ndio Allah tabaraka wa taala.
Haya, soma 7 pia.
7 nini?
Na kwamba kiama kitakuja.
ndio Asante.
Hapana shaka ndani yake.
Hiyo hatuna matatizo.
Na kwa hakika Mwenyezi Mungu atawafufua walio makaburini.
ndio Ndio. Mpe.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
So swali langu nataka anisomee swali langu nataka nisomee Yohana 14:6.
ndio 14:6.
Hapa hivi tumempata kwamba Allah, kwamba yeye ni kweli, sio?
Sio hiyo kweli peke yake.
Haya, pia anafufua, sio? Anaye uzima, sio?
Sio kufufua. Kuuisha.
Ndio kufufua vile. Kuuisha ni nini?
Mungu hajasema wewe, aya ya Qur'ani usitengeneze kitu.
Una ya kizungu.
Subiri wewe. Usitengenezee kitu aya ya Qur'ani uisukume na Biblia ziingiane. Vile vile aya ya Qur'ani ilivyotamka, usiongeze kitu.
Uko na Qur'ani ya kizungu hapa?
Sina.
Wacha nikusomea kizungu hapa.
Wewe kabla ya kizungu soma andiko hilo.
Kizungu tu.
Msomee andiko 14:6.
tu iko wapi Soma ya kizungu.
Soma 14:6 aliyotoa.
Soma ya kizungu hiyo, soma ya kizungu.
Msomee hiyo kizungu. Kuna kitu unakimbia.
Wewe ndio unakimbia.
Mimi siku zote hautoweza kunitoa katika pointi ukatengeneza mahali.
Sawa, twende.
14:6 Yohana soma.
Soma hiyo Qur'ani, takuja hapo tu.
14:6 Yohana.
Inasema nini?
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, na kweli na uzima.
Kweli ndio Mtu
haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpe ajitetee.
Haya, nakuuliza swali.
Uliza.
Huyu Allah ambaye ni kweli, ambaye anaye uzima, ambaye anaye uwezo wa kufufua, sio?
Ndio.
Ambaye ukisoma pale 7, ukiteremka pale 7, anasema yeye atakuja. Yeye ndiye atakayekuja, si ndio? Haya, hapa Yesu anasema mimi ndimi njia. So swali ni hili. Je, huyu Allah hapa na huyu Yesu, huyu Allah wa Qur'ani hapa na huyu Yesu, je, ni nani? Huyu Yesu ni nani kwa mujibu wa hilo andiko?
Inna lillahi. Haya, peana maiki.
Huyu Yesu ni nani kwa mujibu wa hiyo andiko?
Nishasema naongea na Peter, sio?
Mawe.
Na Peter ni mawe, sio? Na mawe hasikii qala Allahu Ta'ala, qala Rasulillahi sallallahu.
Waqala Rasul sallallahu alayhi wasallam.
Anasema huyu Allah sasa. Yani aya alizotoa za Qur'ani na 14:6 na swali lake ni mbingu na ardhi. Lakini nishajua anaitwa nani? Peter. Anauliza huyu Yesu ni nani kwa aya hiyo. Hebu kwa sababu alianza na Qur'ani 3:49 Qur'ani, Yesu ni nani? Tunaongea na Peter. Hebu Waislamu mkono juu. Maana tena Peter hali yake. Waislamu tunyoshe mikono. Naona kaka wawili hapa. Kaka nikusalimie mwenye t-shirt ya white. Kuja nisalimie. Isiyo sababu ya kugongwa na pikipiki. Hebu kaka mwenye kofia ya mabati. Waislamu mkono juu. Kuna kofia mimi naziita za mabati. Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Kaka mwenye viatu vya dukani huyu hapa katikati. Wewe si unaangalia nyuma, si sababu ya kurudi. Huyu mwenye shati ya dukani kuja nisalimie. Wewe. Alafu tunajuana vizuri huyu. Mimi nashangaa siku hizi. Huyu tunajuana vizuri.
Sana tena zamani sana. Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nao.
Oh, sawa sawa.
Zamani ulikuwa ukijibu vizuri. Hebu kaa hapo kwanza. Hebu haya tukae hivyo hivyo. Kaa. Kaa. Huyu tunajuana vizuri. Tulia tu hapo nikuonyeshe. Nitaleta swali hapo wataniondokea. Hebu Waislamu mkono. Huyu naye siku hizi amekuwa mishari wasiwasi. Hebu njoo. Lakini maswali yake siku hizi sioni kama anakaa vizuri. Hebu kiti moja. Kiti moja leta. Kiti moja. Kiti moja. Hebu mpe huyu jamaa yetu. Peter. Maana yake. Hebu soma, nimesema ngapi?
3 49.
3:49. Anauliza huyu Yesu ni nani? Aha.
Inasema baada ya
Wewe anzia 45 apate raha huyo.
45.
Anzia 45.
Inasema nini?
Nini?
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu,
Aha. Ndio. Asante. Aha. za kufanyeje? Ndio. Na bali kwa kutamkwa neno tu na nini?
litokalo kwake la kukwambia Zaa, Ukazaa pasina kuingiliwa.
Ukafanyeje? Teremka.
Jina lake
Jina lake mtoto huyo
ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Hebu mpe kwanza nione Peter kama tutaelewana. Umesema unaitwa Peter?
Ndio.
Peter eh?
Ndio.
Asante. Wewe Mohamed, acha kupeleleza maana ya neno Peter. Tatukoroga. Usitukoroge. Anaitwa Peter.
Ndio.
Kuna mtoto hapo atazaliwa, sio?
Ndio.
Jina lake ataitwa nani?
Kwa Uislamu mnasema eti ni Isa bin Maryam.
Sio eti. Neno eti ameisoma hapo. Hebu soma tena, ukipata neno eti usimamishe. Mpe tena.
Isa bin Maryam.
Sio eti. Ndio unaona mimi kwa Qurani.
Kwa Qurani. Ndio.
Huyo mtoto ataitwa nani?
Isa bin Maryam. Qurani hiyo.
Qurani. Biblia ikamuita nani?
Yesu.
Yesu.
Ndio.
Mpe sasa. Wewe Peter ananielewa. Sasa Peter ameuliza huyu Yesu ni nani ama Isa ni nani? Nenda 49 sasa.
Inasema nini?
Nini?
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ndio. Mpe sasa. Baada ya kuzaliwa huyo Isa, Mungu anasema atamtunukia cheo. Si ni kweli? Cheo gani hapo?
Nini mtume?
Mtume. Sasa unapouliza Isa ni nani, Waislamu wote duniani tunajibu moja tu kwamba ni mtume wa nani?
Ni mtume wa Mungu.
Hiyo imekauka.
Nakusikia.
Au sinisikie tena, nishamaliza.
Nilikuwa nataka unijibu kwa mjibu wa andiko hiyo.
Yaani
kwa sababu Allah
Naam.
The characteristic ambayo Allah ako nayo ni zile Yesu mwenyewe ako nayo.
ndio Ni kweli.
Huyu Allah kwa mjibu wa Yohana 14:6 ni nani?
Hebu subiri. Zile mambo anazifanya Mungu, Yesu pia anafanya?
Kabisa.
Uliulizwa na mwalimu wangu ile swali, lakini mimi sitokuuliza hilo.
Yesu anaponya.
1:18.
Yesu anatabiri.
1:18 kitabu cha Mathayo, tupime jiwe. 1:18 Mathayo.
Kuzaliwa kwake. Kuzaliwa kwake.
Ndio.
Yesu Kristo.
Mpe. Kuna nani anazaliwa hapa?
Yesu ambaye ni mwana wa Mungu.
Umesema zile kazi za Mungu Yesu pia anazifanya?
Bila shaka.
Hapo nani anazaliwa?
Yesu kasaliwa.
Mungu anazaliwa?
Tunarudi nyuma.
Susu tunaenda mbele.
Anazaliwa.
Mungu anazaliwa?
Ndio.
Inna lillahi. Mpe endelee huyo, twende. Aha. Sheikh, watu wanakufuru katika hii ardhi ya Allah. Lakini hao Mungu pia anawapa riziki. Hivyo hivyo tu. Wewe unafikiri riziki angetoa mwanadamu angepata kitu yule? Yule njaa ingemuua ndani. Hebu soma haya hiyo ya Biblia, twende.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Twende.
Maria mama yake.
Mpe mama ya nani huyo?
Mama wa Yesu.
Mungu ako na mama?
Mungu Mwenyezi Mungu baba wa Yesu ana mama wala ana baba.
Waislamu takbir. Mpe sasa malize, twende.
Haya, naomba
Namalizia andiko, namaliza alafu tunashuka. Twende. Aha.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Ana nini? Endelea.
Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Ndio. Endelea.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto
Ndio. Naam. Ndio. Mpe. Malaika wa nani huyo?
Wa Bwana.
Anamtokea nani?
Mariamu.
Wakati huo Yesu tayari ashazaliwa?
Bado.
Kwa hiyo kuna malaika ambao walimtangulia Yesu, sio?
Sawa.
Kuna malaika Mungu ambaye amewatangulia malaika.
Sawa.
Asante sana. Jiwe linakwenda vizuri. Mpe sasa amalizie. Tunamaliza. Tunamaliza kazi. Twende sasa, ehe. Maliza. Wewe unasema jiwe. Jiwe linaelewa sometime. Twende sasa, ehe.
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Nini? Now ehe. Usiwe na shida. Nani? Kwa nini? Ehe. Now mpe. Kati ya mimba na mtoto kipi kinatangulia? Na mtoto.
Mimba na mtoto inategemea unaongea katika ulimwengu wa dunia, ulimwengu wa roho ama unaongea katika hali ya ubinadamu.
Mimi naongea katika ulimwengu wa kiroho.
Basi kama ungekuwa unaongelea katika, sikiza kidogo, kama ungekuwa unaongelea katika ulimwengu wa kiroho, basi huyu Yesu ungemjua.
Kati ya mimba Atwende vizuri.
Haya, naomba usome 8:56 mpaka 58 Yohana Injili.
Kabla ya nane, kabla ya nane, mimi sunna yangu huwa sikimbii kimbii mpaka watu watuelewe.
Aha. Aha.
Wewe pia unielewe.
Mimi sikatai Yesu kasaliwa na Mariamu.
Asante sana. Mpe tena, mpe tena.
Sikatai. Sikatai, lakini nakuuliza swali.
Kabla ya swali.
Kabla hajazaliwa na Mariamu, je, Mariamu alikuwa amezaliwa wakati Yesu anasema, anawaambia Wayahudi pale 8:58 Yohana Injili kwamba kabla Abrahamu hajazaliwa mimi nipo.
Hebu mpe kwanza.
Je, alikuwa amezaliwa na Abrahamu?
Hata mimi nilikuwa, mpe tu huyo. Hata mimi nilikuwa.
Mimi nilikuwa.
Wala usio na shida na hilo. Soma andiko tena.
Inasema nini?
Nini?
Akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana,
Na twende kumchukua nani? Ndio. Nao endelea. Mpe naye atafanyeje?
Atazaa mwana.
Ukisikia atazaa tayari bado.
Aha. Atazaa. Atazaa bado.
Bado. Kwa hiyo kuna wakati bado Yesu bado.
Kuna wakati bado.
Kuna wakati hakuna Yesu.
Kuna wakati Yesu hajazaliwa katika mwili.
Asante sana.
Ndio.
Kuna wakati hakuna Mungu Nauliza swali.
Na kuna wakati yupo.
Atazaliwa tayari bado.
Bado.
Kwa hiyo kuna wakati Yesu hakuwa.
Kuna wakati alikuwa.
Kuna wakati alikuwa.
Kuna wakati alikuwa na kuna wakati akazaliwa sasa kama mwili.
Asante. Sasa kuna wakati Yesu hakuwa, si ni kweli?
Kuna wakati Yesu hakuwa kama mwili.
Mpe arudie tena. Wewe usharudi katika jiwe tena, rudia tena. Mimi nikutoa katika jiwe unarudisha huko. Rudia andiko kipengele.
naye
Ndio.
atazaa mwana.
Ukisikia atazaa, ashazaa.
Bado.
Kwa hiyo kuna wakati Yesu hakuwa.
Hakuwa amezaliwa katika mwili.
Asante sana. Je, swali tunaleta.
Katika mwili. Katika mwili.
Swali tunaleta. Je, kuna wakati hakuna Mungu?
Kuna wakati Mungu yuko siku zote.
Waislamu takbir. Wewe namalizia sasa.
Mungu yuko wakati wote.
Matendo ya Mitume 2:22.
Naomba unisikilize. Soma 8:58 Yohana Injili.
Namalizia.
Soma 8:58 Yohana Injili.
Aya, mpe huyo.
Soma hiyo.
Mpe.
Soma hiyo 8.
Aya, mpatie. Matendo ya Mitume 2:22. Jiwe wewe, dawa ya jiwe kumbe liko.
Inasema nini?
Ananielewa. Twende sasa.
Inasema nini?
Twende.
Enyi waume wa Israeli.
Ngapi unasoma?
2:22.
2:22 Matendo.
Naam.
Soma.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Ndio. Hebu mpe. Wewe si ni mwanaume?
Mwalimu, ili fanya kila kitu sawa.
Aya, mpe.
Nakuomba unisomee 8:58.
Mpe amalizie.
Nikuulize swali hapo.
Haya, mpe amalizie uende 4:58. Twende.
8:58.
Aya, maliza hiyo andiko. Twende.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Ndio.
Yesu, Yesu wa Nazareti, mtu
Ndio. Endelea. Ndio.
aliyedhihirishwa kwenu na Mungu.
Na nani? Mpe. Nani huyo?
Huyu ni Yesu wa Nazareti.
Kafanyeje?
Kadhihirishwa na Mungu.
Na nani? Waislamu takbir.
Peana sasa maiki.
Tatizo iko wapi hapo?
Hakuna tatizo, peana sasa.
Tatizo ama kwa sababu eti kaitwa mtu.
Tayari, tayari.
Ama kwa sababu eti kaitwa mtu.
Tayari. Hebu mpe kaka mwenye t-shirt Yusufu. Hebu mpishe kaka mwenye shati jipya. Yusufu mpishe tu huyo kaka mwenye shati mpya. Kalia hapo kakaangu. Shati yako na iheshimu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Sawa sawa tu.
Yaani hii kupoteana yote mimi nilijua labda umesilimu. Tumepoteana miaka mingi. Mimi nilijua tayari ushakuwa Muislamu.
Kwa unajua hivyo?
Wewe unasemaje? Tayari?
Haukujua vizuri.
Bado ulibaki kule kule?
Sijabaki kule kule.
Umehama?
Sijakuwa Muislamu.
Bado?
Bado.
Uko kushoto?
Niko tu.
Uko kushoto?
Bali Mungu aliniweka.
Hujahamia kulia?
Sijahamia kwenu.
Wewe kanisa gani siku hizi? Unashiriki wapi?
Kwa nyumba.
Afadhali baki kwa nyumba. Tulia hapo hapo kwa nyumba, usijaribu kubonyeza kidude ukahama ukaenda mahali kwingine. Tulia hapo hapo. Uko na swali la leo?
Swali la leo.
Naam.
Nilikuwa nimesimama tu hapa nawasikiza mkibishana.
Hatuna kubishana, ni kufundishana.
Mimi nimesikia tu mabishano.
Wewe ulisikia mabishano? Wewe ndio umesikia vibaya. Yaani hao watu wote waache kazi waje kusikiza mabishano.
Sasa mimi nimesikia mkibishana hivi. Kwamba kuhusu Yesu Mungu, kuhusu Yesu mtu, kwamba alizaliwa mara sijui nini. Sasa mimi nilikuwa naulizaje?
Ndio.
Huyu Yesu wakati amekuja,
Naam.
kuna venye alidirect watu kuomba Mungu.
Aha.
Wakati alikuwa anasema mkiomba msemeni hivi. Baba yetu
Sio mkiomba. Hajasema hivyo.
Mwalimu, msalipo basi. Sitaki mabishano mwalimu.
Hiyo, hebu tuende vizuri.
Unaelewa tu.
Unajua kakangu, kuna watu wengi wanapita barabarani. Ndio tunapomzungumza maneno ambayo hayapo, watu wanaondoka nayo.
Sasa
Yesu hakufundisha watu ombeni hivi. 6:9 Mathayo. Hakufundisha hivyo. Ndio unaona tunaweka kila kitu pahali yake. Unaona? Kila kitu pahali yake. 6:9 Mathayo, harakisha.
Basi ninyi salini hivi.
Ndio. Umesikia hiyo? Mpe.
Sasa nyinyi salini hivi. Baba yetu aliye mbinguni, nadhani ni hivyo.
Ni hivyo eh? Basi ile ya kwanza waambie watu sorry. Sema pole.
Pole, poleni basi.
Asante sana. Sina kupendea chati yako hii.
Ni juu ya time.
Aha.
Sasa msalipo semeni hivi.
Naam. Sio semeni hivi.
Salini hivi. Baba yetu aliye mbinguni,
Ndio.
jina lako litukuzwe.
Ehe. Ufalme wako uje.
Ufalme wako uje.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile mbinguni.
Tusiendelee sana.
Utupe leo mkate wetu bila chai.
Mwalimu, time watu wanatoka.
Ehe.
Sasa
Naam.
hapa mimi na wewe tunaweza kubaliana kwamba Yesu alikuwa na direct hawa watu
Naam. Wafanyeje?
kusali
Naam.
kwa Mungu, si ndio?
Kuswali kwa Mungu.
Kumswalia Mungu hivyo.
Anwari, hebu njoo. Mimi elimu yangu hapo imeisha. Njoo kabisa, maana leo Peter ndio kaanzisha haya.
Mwalimu, mimi na si ati mimi nataka hapa, mimi na swali tu nataka.
Weka swali basi. Huyo hapa acha aje kabisa.
Sitaki ati mimi sijakuja ati sasa
Mimi najua.
swali tu nataka niulize, si niweke kwa kona ya
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rafiki yangu, habari yako?
nzuri.
Swali yako ilikuwa ni gani?
Sasa hapa Yesu amekuja akadirect watu kwa Mungu, ambapo sasa mimi na wewe tukikubaliana kwamba yeye si Mungu, kuna Mungu anaambia watu.
Wewe ni Mkristo kwanza? Are you a Christian?
Si niulize tu swali langu niende.
Utauliza kwanza, are you a Christian? Ndio ama la?
La.
Eh?
La.
You are not a Christian.
Yeah.
Are you a Muslim?
No.
Uko dini gani wewe?
Mwalimu, si niulize tu swali chap chap ya time.
Haya, uliza swali.
Sasa Wakati sasa Yesu asha direct watu kwa Mungu, akaonyesha watu kwamba hiyo ni direct kwamba yeye si Mungu, kuna Mungu ambaye anafaa.
Kabisa.
Sasa huyu Mungu mwenye Yesu aliambia watu kwamba mkisali msali mkisema Baba yetu aliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni. Kweli ni nani?
Huyu Baba ambaye Yesu alisema ni Mungu ni Allah.
Ndo nauliza Huyu baba ambaye Yesu anamrifaa kwake ni Allah, ndio umeuliza, si ndio? Aya, mpe Malaki 2:10 usikilize.
Malaki 2:10 inasema nini?
Inasemaje? Je,
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Mpe. Huyu naye ni Malaki. Anasema sisi sote tuko na nini?
Nyinyi wote mko na baba moja.
Endelea.
Mungu aliyetuumba siye moja tu.
Mpe. Kumbe Mungu aliyetuumba sote ni ngapi?
Moja.
Kwa hivyo Mungu wetu na Mungu wenu ni Mungu ngapi? Moja tu. Ilahuna wa ilahukum wahid, ni mmoja tu. Mwenyezi Mungu aliyewaumba nyinyi. Kama mtamuita baba, mtamuita nani, ni kwenu, hiyo ni shauri yenu. Lakini kwetu sisi Mungu haitwi baba. Unaniangalia vizuri? Mungu haitwi nani?
Haitwi baba.
Kwa sababu palipokuwa na baba hapakosekani mama, si ni kweli? Ndo mtoto afanye nini? Apatikane, si ni kweli?
Nasikia.
Panapokuwa na baba hapakosekani nani?
Pakosi mama.
Unakuwa baba kwa sababu uko na mtoto, na mtoto hawezi kosa mama, si ni kweli? Sasa hiyo ni kutengeneza family tree kwamba Mungu ni baba na Mariamu ni mke wake na Yesu ni mtoto wao. Hiyo ndo tunakataa. Kwa imani hiyo Mungu sio baba. Mmenipata vizuri? Lakini ikiwa mnakusudia kuwa ametuumba, basi kwa fikra hiyo ya kusema Mungu ni baba, kwa kuwa ametuumba na ameumba Yesu, hatuna tatizo. Lakini kwetu sisi Mungu hana sifa ya kuitwa baba wala mama wala mwana. Hiyo sifa ameepukana nayo.
Kwa hivyo sasa mwalimu, kwa hiyo hiyo tu hapo. Juu hii andiko imepatikana kwa hizi vitabu za dini, hii kitabu cha Biblia.
Naam.
Na aliyeisema ni yule ambaye nyinyi pia mnamwamini kama mtume ambaye ni Yesu. Kwa hivyo hapo alikosea, mtume wenu alikosea.
Na ni Yesu. Sisi kitabu chetu sio Biblia kwanza. Yesu alisemaje? Sasa sikiliza, kwa mujibu wa Qur'ani Yesu alisema nini? 3:52 ama 51, soma hiyo. 3:51.
3:51 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Anasemaje Yesu?
Hakika, hakika,
Angalia maneno aliyosema Yesu. Hakika
hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu
Mwenyezi Mungu, Yesu anasema ni Mola wangu na ni Mola wenu.
na ni Mola wenu, basi
Basi
muabuduni.
mpe. Hiyo ndo maneno ya Yesu kwa mujibu wa Qur'ani. Yesu alimuita Mungu nani? Mola. Unajua maana ya Mola?
Si ni Mungu
Nasema hivi, kwa mujibu wa Qur'ani Yesu alimuita Mungu nani?
Mola
Kwa mujibu wa Biblia Yesu alimuita Mungu nani?
Baba.
Unaona sasa? So ukisema baba ndo Mola, basi ni fikra yako. Hakuna mahali katika Qur'ani Yesu alimuita Mungu baba, hakuna, bali alimuita Mola. Bimaana ni mlezi, Mola mlezi wa viumbe. Umenipata vizuri eh?
Nakupata, nakuelewa.
Umenielewa eh? Ehe.
Bado hapo tu nakuuliza tu. Sasa hizi vitabu mbili, Yesu mmoja tu ameongea maneno mbili tofauti.
Katika vitabu gani?
Katika ameongea katika Qurani akasema Mungu ni Mola, na pale kwa Biblia ameongea akisema Mungu ni Baba.
Ehe. Kwani Mungu, ngoja kidogo, Mungu sio Mola?
Mimi sipingi hiyo.
Nasema hivi, unaona Biblia ni maneno iliyoandikwa na watu tu wa kawaida, lakini Qur'ani ni wahi, ni ufunuo. Huwezi kuchukua maneno ya Mungu ukalinganisha na maneno ya watu.
So
Mungu alimuita mpaka mume wa mtu.
So kwa hivyo unajaribu kusema kwamba hii Yesu wa Biblia mwenye alisema aliita Mungu Baba si ya kweli, si
Ngoja kidogo. Subiri kidogo. Si kweli yote. Mengine ni kweli, mengine ni uongo katika Biblia. Nauliza hivi, Mungu ni mume wa mtu?
Hapo nayo sina elimu ya hii hapo.
Mpe huyo 3:14 Yeremia. Sikiliza hiyo maneno. Biblia imemuita Mungu majina mbaya mbaya mengi tu. Imemuita mume wa mtu, imeita Mungu pia ni mke. Unaona mambo mengi tu. Soma hiyo usikilize. 14 inasemaje?
3:14 inasema nini?
Ehe, rudini ehe, endelea.
Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana
Asema Bwana, maana mimi ehe, ehe,
maana mimi maana mimi ni mume wenu.
ehe, mimi Mungu. Unasikia hayo maneno eh?
Nimesikia Mungu ni mume ya watu.
Unaona sasa, na kuongezea ingine Isaia 54:5.
Isaia 54
Soma hiyo 5.
54 ngapi? 5.
Ehe, ehe, naam.
Kwa sababu muumba wako
Muumba wako aliyekuumba, ehe, wako mpe.
muumba wako ni mume wako.
Unaona hiyo maneno eh?
Nimeona
Ati Mungu wako aliyekuumba ni nani?
ni mume wako.
Kwa hivyo yeye ni mke wa nani?
Wewe ni mke wa muumba wako.
Unaona sasa eh? So hii ni maneno ambayo sio ya adabu. Huwezi kuita Mungu ni mume, ni husband. Umenipata vizuri eh?
Sasa sawa.
Ngoja kidogo. Inakaa vizuri hiyo lugha?
Kwa wenao haiamini inawakalia vizuri.
Wewe ambaye huamini
Mimi kwangu
inakaa vibaya eh?
mimi sina shida na hiyo.
Hauna shida na hiyo eh? So ni hivyo, kuna maneno yaliyotumika ambayo sio lugha safi kwa Mungu, lakini ukija kwenye Qur'ani, Mungu sio mume wa mtu. Mwenyezi Mungu ni muumba wa mbingu na ardhi, ametosheleka, amejitosheleza, hahitaji mtoto wala mke. Umenipata vizuri eh? So lugha iliyotumika ndani ya Qur'ani ni ya adabu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko lugha iliyotumika ndani ya Biblia. Au ni kuongezee nyingine?
Hapana, time.
Time sawa, ni kuongezee nyingine.
Watu wako na maswali hapo.
Haya, mpe next mwenye swali. Umeelewa lakini? Ngoja, umeelewa?
Nimeelewa hiyo swali moja nimeuliza.
Nimekuelewesha hivi, lugha iliyotumika ndani ya Biblia kumsifu Mungu sio lugha nzuri. Kuita Mungu baba, kuita Mungu mume wa mtu, umenipata vizuri eh? Sio lugha mzuri.
Kwa hivyo hapo Yesu alikosea.
Sio Yesu, ni watu waliweka hiyo maneno, si maneno ya Yesu, ni watu waandishi walimnukuu Yesu vibaya. Waandishi walioandika Biblia ndio waliomnukuu Yesu maneno asiyoyasema. Mpe huyo Isaia 23:17. Sikiliza hiyo maneno.
Isaia
23:17, ni bomoe pia hiyo.
23:17.
17 inasemaje?
23:17 inasema nini?
Muonyeshe kabisa aone. Ehe.
Inasema hivi, hata
Naam. Ehe.
itakuwa mwisho wa miaka 70
Itakuwa mwisho wa miaka 70.
Bwana
Mpe. Ametajwa nani?
Bwana
Bwana ni nani?
Mungu.
Mungu. Imeandikwa tena in capital. Atafanya nini? Mpe endelee.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Bwana Mungu ehe, ati Bwana Mungu atazuru nchi ya Tiro, naye ehe, ehe,
naye atarudi apate ujira wake.
atarudi ati apate ujira wake huyo Mungu. Ehe, nini?
Atafanya ukahaba.
Nini? Mpe. Unasikia maneno eh?
Nimesikia.
Unaona hiyo lugha ambayo inayotumika?
Nimesikia.
Ati Mungu atarudi, kwanza atazuru nchi ya Tiro, arudi apate mshahara wake, kisha afanye nini?
Fanya ukahaba.
Hiyo ni lugha nzuri kwa Mungu? Hiyo ni lugha nzuri kwa Mungu?
Sasa hapa
Angoja kidogo, kuwa neutral. Hiyo ni lugha nzuri?
hiyo si nzuri kwa Mungu.
Si nzuri. Kwa hivyo sisi tunasema lugha iliyotumika ndani ya Biblia kumsifu Mungu si lugha nzuri, sio safi. Lugha nzuri ya kumsifu Mungu ni kumuita Ar-Rahman, Arrahim, Arrazzaq, Dhul Quwwati Almatin, Al-Khaliq. Kuna sifa ngapi ya Mwenyezi Mungu? 99 zote ni best. Mwenyezi Mungu ndo ana majina mazuri mazuri safi kabisa. Hizi sifa kama hizo hana. Asma wa sifati ya Mwenyezi Mungu ziko safi kabisa, si kama hizi zilizo katika Biblia.
Sasa mwalimu, nakuuliza, huyu Yesu wa Quran mwenye anaita Mungu Mola, na ukasema kwamba hao waandishi wa Biblia walimnukuu Yesu vibaya.
Waliongeza pale wanukuu neno Mola wakareplace na nini?
Na Bwana Na Baba.
Baba. Unaona eh?
Sasa huyu Yesu wa Quran na Yesu wa Biblia. Yesu wa Biblia tunaona alibatizwa. Je, Waislamu wanabatiza?
Oh, Yesu wa Biblia alifanyaje?
Alibatizwa. Huyu wa Qurani ni kama ni yule, huyu wa Qurani alibatizwa.
Ngoja. Ulisema Yesu wa Biblia alibatiza, alibatizwa.
Yeah.
Okay, nini maana ya kubatiza? Ndio tukubaliane kuwa alibatizwa ama hakubatizwa.
Kulingana na venye nimelelewa nikaielewa kwamba kubatizwa ni kuingizwa kwa maji.
Eh?
Ni kuingizwa kwa maji.
Mpe huyo Marko 1:4 ati kuingizwa kwa maji. Kwani wewe ni samaki? Soma hiyo 1:4 Marko.
Marko 1:4.
Ati kubatizwa kuingizwa kwa maji. Au unaingizwa kwa maji ufanye nini? Soma hiyo.
1:4 Marko inasema hivi.
Inasemaje? Ehe.
Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo la dhambi.
Alitokea ondoleo Mpe. Ubatizo ni wa toba, inaleta ondoleo la nini?
La dhambi.
Kwa hivyo mtu anayebatizwa ni mtu kwanza ametenda nini?
Dhambi.
Ndo abatizwe nini iondoke?
Dhambi.
Yesu alitenda dhambi?
Hapo nayo sielewi kwa maana alibatizwa.
Nauliza, Yesu alitenda dhambi?
Huenda juu sasa alibatizwa.
Mpe tumuulize, wewe Yesu wewe ulitenda dhambi? Yohana 8:42. Soma tumuulize.
8:42.
Yeye mwenyewe atuambie kama alitenda dhambi.
42.
Inasemaje?
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, kama
Ehe. Ehe. Naam.
Mungu angekuwa baba yenu.
Unasoma 40 na ngapi?
42.
Enda 46.
46 inasema.
Inasemaje?
Ni nani?
Yesu anauliza ni nani?
Ni nani?
Ni nani miongoni mwenu nyinyi wa Kristo
miongoni mwenu anishuhudiaye kuwa nina dhambi?
dhambi? Mpe.
Kwa hivyo Hana dhambi kulingana na Biblia.
Yesu hana nini? Kwa hivyo hakufanywaje?
Na Biblia imeandika alibatizwa.
Sasa ni confusion hiyo sasa. Nasema hivi, ni confusion hiyo. Maana yake waandishi kuna vitu walikoroga.
Kwa hivyo hakubatizwa.
Hakubatizwa wala hakubatiza. Mpe huyo. Yohana 4:2. Hiyo Biblia mnasomaje nyinyi? Ama mnasoma na reverse?
4:2.
4:2 soma.
Lakini Yesu mwenyewe Yesu mwenyewe hakubatiza.
ati nini? Mpe. Unaona hiyo maneno eh?
Naona mwalimu Yesu Hakubatiza.
hakubatiza. Na pia hakubatizwa kwa mujibu wa ufafanuzi wa neno, maana ya neno ubatizo. Yesu hakubatiza wala hakubatizwa.
Lakini mwalimu, mimi si ati nabishana, lakini kuna mahali imeandikwa kwa Biblia, nadhani ni Mathayo, kwamba alienda pale Yohana anabatiza watu.
Hiyo ni story. Hiyo ni sheko sheko, ni watu wameweka tu. Ni hadithi hadithi, njoo uongo njoo. Waliongeza. Kuna mahali waliandika Yesu alituma watu waende wabatize, si ni kweli? Si kuna mahali?
Kuna mahali
alikuwa anatuma wanafunzi waende wabatize.
Wabatize.
Si ni kweli? Sikiliza mmoja aliyetumwa anasemaje?
Lakini Ngoja tuelewane.
mpe asome usikize.
Umenisomea haya Yesu hakubatiza. Lakini tuelewane pia. Yesu alibatizwa.
Sawa, alibatizwa. Angalia, ukisema alibatizwa sasa hatuna shida. Nisikize kidogo. Ukisema alibatizwa, we have no problem with that. Nisikize vizuri sana eh. But our question is, alitenda dhambi gani mpaka mubatize Yesu? Maana ubatizo ni ondoleo la nini?
La dhambi.
Swali yetu tu ni ndogo.
Sawa, Yesu alibatizwa.
Eh.
Alibatizwa kuondolewa dhambi gani? Wakati habatizwi mtu asiye na dhambi.
Eh.
Mfano, nisikize kidogo Musa alibatizwa.
Eh. Eh. Hapo sidhani kama sijasikia.
Si ubatizo ulikuja na Yohana?
Eh.
Na Musa si alikuwa kabla ya Yohana?
Eh.
Maana yake Musa na Yohana hawajakutana, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo Musa hakufanywaje?
Hakubatizwa.
Ibrahimu alibatizwa,
Hakubatizwa.
Daudi alibatizwa, na neno ubatizo iko katika amri 10?
Hakubatizwa. Sijaona.
Haiko. Umenipata vizuri eh? Kwa hivyo ni nani issue?
Eh.
Ni kitu ambayo sio muhimu.
Kwa hivyo mwalimu, palimeandikwa kwamba Yesu alibatizwa, hiyo ni maneno tu ya watu.
Ni maneno ya watu.
Kwa hivyo hii Biblia na Qur'ani haziongei vizuri kuhusu Mungu.
Nasema Biblia ikiondolewa maneno ya watu ikabaki kama ilivyokuwa mwanzo, ikaondolewa zile maneno ya watu, itakubaliana na Qur'ani.
Haziongei
Mlipata vizuri? Qur'ani haina maneno ya watu, ni maneno ya Mungu. Lakini Biblia kuna maneno ya Mungu na kuna maneno ya watu yamechanganywa. Kwa hivyo usipokuwa makini utadhani yote ni ya Mungu wakati kuna maneno ya watu. Lazima uwe makini katika kusoma Biblia. Sikiliza Yesu anakushauri aje. 5:20 Mathayo kuhusu waandishi wa Biblia. Anasemaje?
5:20 Mathayo
Hao walioandika Biblia waliongeza maneno ya kwao na wakachanganya na ile ya Mungu. Kwa hivyo ni mix ya haki na batil. Kwa hivyo usipokuwa makini huwezi jua haki ni gani, batil ni gani. Soma hiyo.
inasema leo, maana nawaambia kwamba
Anasemaje Yesu? Yesu anasema nawaambia ya kwamba, Yesu anasema haki yenu
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe
katika
ufalme wa mbinguni.
Mpe. Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya nani na nani? Mpe aone mwenyewe, muonyeshe.
Haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo.
Mafarisayo. Kwa hivyo Yesu anatuonya dhidi ya kina nani?
Waandishi na
Waandishi. Na kina nani? Mafarisayo.
Mafarisayo.
Lazima haki yako na akili yako na uwezo wako wa kufikiria upite waandishi wa kitabu gani?
Si mwalimu,
Waandishi wa kitabu gani?
waandishi
Wa Biblia. Umenipata vizuri eh? Sikiliza neno ya mwisho ndani ya Biblia kuhusu waandishi 8:8 Yeremia. Lazima usipokaa chonjo ukadhani Biblia yote ni maneno ya Mungu, my friend, utasoma mpaka maneno ya watu ukidhani ni ya Mungu.
Inasema leo, mwasemaje?
Soma niongee na Waislamu. Ehe.
Sisi tuna akili
Mnasemaje sisi tuna akili?
na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Mtasemaje Torati ya Mungu tuko naye? Ehe.
Lakini Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Angalia sasa. Ehe. Tazama kalamu yenye uongo ya waandishi
imeifanya kuwa uongo.
Mpe. Unaona hiyo maneno eh? Tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Torati kwa nini?
Kwa uongo.
Kwa hivyo Torati si uongo, lakini waandishi wameongeza maneno yao, ikawaje?
Ikawa uongo. Sasa mwalimu, nakuulizaje? Si hii Qurani pia imeandikwa?
Imeandikwa na nani sasa? Hii ni ya waandishi. Qurani walioandika ni kina nani? Ndo swali eh?
Si aliandika Qurani pia ni mwandishi ama
Mwandishi wa aina gani? Kwa sababu waandishi hawafanani. Hii ya Biblia ni wanadamu. Qurani nani ameandika? Wewe kama unavyoelewa Qurani nani ameandika?
Muhammad.
Muhammad eh? Unayo aya inasema Muhammad ameandika Qurani?
Juu hii Qurani hakuna evidence kwamba Mungu aliandika.
Aya, mpe tusikie nani ameandika. Qurani 80:13. Soma hiyo.
Inasema nini?
Ehe.
Sivyo?
Sivyo.
Hakika Qurani hii ni nasaha na mawaidha, Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilieni mbali.
Hakika Qurani hii ni nasaha ni mawaidha. Ehe. Endelea. Endelea.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Qurani hii yanatoka Ehe. Ya kwanza zinatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, Qurani inatoka katika kurasa zilizotukuzwa, Qur'ani inatoka katika kurasa zilizotakaswa
zilizotukuzwa, Zilizotakaswa. zilizomo mikononi mwa malaika
waandishi wa Mwenyezi Mungu. Mpe. Umeona hiyo maneno eh?
Anasema hivyo ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu anatuelezea. Unaona hiyo maneno eh?
Hii hata inasomeka. Inakaa ni mtu ana address watu fulani kwamba hii Qur'an.
Sawa, ni Mungu anatuaddress. Nisikize vizuri eh? Ni Mungu anatuaddress kwa hii Qur'ani ni yake, imetoka katika kurasa zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wake ambayo ni waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Ametaja Mungu basi. Ina maana sasa
Sawa, kwani Mungu, ngoja. Kwani Mungu hajinukuu? God quotes himself. Kama una taarifa. Anaeleza vitu ambavyo tayari ameyasema, anayaquote. Kwa hivyo alimueleza Muhammad na akatuelezea ndani ya Qur'ani. Hii ni wahi kama alivyosema Allah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Arrahman alama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan. Soma hiyo 55 aya ya kwanza. Sikiliza hiyo maneno Arrahman
55
aya ya kwanza, niongee na Waislamu. Rafiki yangu, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tena yenye utukufu, yenye daraja. Ukisoma tu alif lam mim umepata thawabu ngapi? 30. Maana herufi moja ya Qur'ani ukiitamka vizuri thawabu yako 10. Ukisema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ni thawabu. Soma hiyo aya.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, amefundisha Qur'ani.
Ati nini?
Amefundisha Qur'ani.
Mpe. Muhammad anaambiwa aseme kwamba Mwenyezi Mungu amefundisha kitabu gani?
Qur'ani.
Kwa hivyo Qur'ani imefundishwa na nani?
Muhammad anaambiwa aseme.
Aseme na nani anamwambia?
Hatujui hapo.
Ni Mwenyezi Mungu anamwambia.
Sasa mwalimu nataka tu nikuulize.
Mpe huyo. Ngoja kidogo, subiri. Sisi ni Waislamu, nisikize kidogo eh. Wewe si Muislamu, si ni kweli? Nani ambaye ako in a better position kumwelezea mtu Uislamu? Muislamu mwenyewe au asiyekuwa Muislamu?
Muislamu anafaa aeleze kwa njia inayoeleweka.
Aeleze. Nasema hivi, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, mtume ameletewa, Mungu anamwambia sema hii maneno. Maneno ni ya nani? Ni ya nani?
Eleza.
Maneno ni ya Mwenyezi Mungu, anamletea nani? Muhammad. Anamwambia sema, waambie watu. Muhammad yale maneno aliyoletewa kutoka kwa Mungu kupitia Jibril, malaika mtukufu mwenye daraja, malaika wa kipekee mwenye kuleta wahi na ufunuo kwa manabii, akaja akamwambia Muhammadi sema kama vile alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu. Muhammad naye akasema bila kuongeza, alivyosema Waislamu wakahifadhi, na hayo maneno yamebakia mpaka leo, inasomwa misikitini. Lakini Biblia si maneno ya Mungu kuambiwa nabii fulani aseme, ni maneno ya watu yaliyokusanywa.
Sawa yote mwalimu, lakini mimi si maneno mingi, si hadi wewe uko tuna maneno mingi unaeleza hapa.
Kuwa Muislamu, acha maneno mengi. Haya haya, mpe next aulize swali, mpe next aulize swali.
Sasa mwalimu, hapa tumekubaliana, hapa
Umeongea sana, mpe huyo wa mwisho. Wewe kesho nataka debate na wewe, mpe huyo wa mwisho. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Una swali
Maswali ni mingi, lakini wacha tupunguze.
ya kwanza? Upunguza.
Juu umesema Biblia imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni ukweli.
Nani mimi niseme?
Nini Qur'an?
Mimi nimesema Biblia?
Qur'an bro, pole. Naona umejamu.
Wewe unanisingizia?
Pole. Umesema Qur'an, juu ukitaja Biblia hapa ni kama umekoroga kitu fulani.
Sema sasa.
Qur'an imetoka kwa Mwenyezi Mungu na imeandikwa na malaika.
Swali yako.
Haya, kuna mahali inasemekana Biblia, Qur'an imeletwa na imeletewa wale mtu mwenye aliandika Qur'an alikuwa adui, si ndio? Wa Jibril. Huyo adui alikuwa nani?
Wayahudi alikuwa nani? Oh, qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu Nazalahu ala qalbika biidhni lahi. Anauliza huyu adui ni nani? Mpe huyo, mpe huyo ni kujibu swali. Waislamu takbir!
ALLAHU-AKBAR.
Waislamu takbir!
ALLAHU-AKBAR.
Kwanza natangaza kama yuko mtu anataka kuwa Muislamu, hii ndo time, kama yuko akuje. Anyone who wants to join Islam, who wants to embrace Islam, na ako tayari kujiunga na dini ya Mwenyezi Mungu, tunamkaribisha kama yuko. Yuko mtu anayetaka kuwa Muislamu? Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, Waislamu, takbir! Haya chini. Hebu Wakristo mkono juu. Wakristo, Christians. Moja, mbili. Wakristo. Oh, wako wengi huko. Wako huko, mashallah. Basi kama yuko anayetaka kuwa Muislamu, wewe wa pikipiki na kuona. Ukitaka kuwa Muislamu njoo. Kama yuko anayetaka kuwa Muislamu aje. Waislamu takbir. Nini ina aya kwa Kiarabu inasema qul man kana aduwa li Jibril, sema yani uambie aliyekuwa adui wa Jibrili, fa innahu Jibril, kwa hakika huyo Jibril nazalahu ala qalbika, ameteremsha hiyo Qur'ani kwa moyo wako, biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu.
Ni nani?
Kwa hivyo adui wa Jibril ni wale Mayahudi waliokuwa wamejenga uadui na Jibril, wakasema huyu Jibril ni adui yetu, kwa nini apeleke ufunuo kwa Muhammad? Mungu anasema sasa, waambie hao adui wa Jibril kuwa huyo Jibrili ndiye aliyeteremsha hiyo Qur'ani. 2:97, mpe huyo asome, mpe au ngomba, utaomba baadaye.
Ningeomba hivi. Haya.
Aya ndio inasomwa 2:97
Tusomee 2:97.
ndio anasoma sasa. Si nimesoma Kiarabu, anasoma Kiswahili sasa. Shida iko wapi?
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na anayemfanyia ushindi Jibrili,
Inasemaje? Anayemfanyia uadui ushinde Jibril, kwa
kwa kuwa ndiye aliyemletea mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kuwa ndiye aliyemletea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
asiwapelekee Mayahudi
hakuwapelekea hiyo wahi Mayahudi, ni bure.
ni bure, hana kosa Jibril.
Hana kosa Jibril. Endelea.
Hakika yeye ameteremsha Qur'ani
Hakika hakika Jibril ameteremsha Qur'ani
moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
moyoni mwako Muhammad kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Takbir!
ALLAHU-AKBAR.
Hiyo imekauka, mpe huyo mwisho. Anasilimu sasa hivi. Kama yuko mtu anayetaka kuwa Muislamu aje. Rafiki yangu unasemaje?
Nzuri mwalimu. Mimi niko na swali mwalimu.
Uliza.
Mimi nimetoka kwa mada. Nataka nikuulize swali kwa sababu ya muda.
Uliza.
Kwa wakati mwingine mimi naitwa Ken.
Ken.
Ken Mutuku Evangelist. Swali yangu ni kwa ndugu zangu wa Kristo. Msiwe mnakimbilia dini ya Islam kwa sababu kuna msaada. Kwanza tafuteni msingi kwanza na msome dini ya Kiislamu.
Aya, imeadhiniwa. Acha huyu asilimu kwa sababu imeadhiniwa. Kesho kuja mapema, mimi nakutaka wewe kesho. Kesho usilimu, mpe huyu asilimu. Kama kuna mtu anataka kuwa Muislamu aje. Udi wakan wa nafnol intu diman la asagala. Marka ha muslimo ilahi na hakudilo dinti Islam ka. Rafiki yangu unasemaje? Ongea. Unasemaje?
Nilipenda kujiunga na dini la Islamu.
Ungependa kujiunga na dini ya Uislamu?
Ndio.
Wewe nyumbani ni wapi?
Mimi nyumbani ni Western.
Western, eh? Aya, sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
an la ilaha
illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
illallah wa ashhadu ala Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hakuna mola
na kusema kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
isipokuwa Allah, isipokuwa Allah, isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
isipokuwa Allah, isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nashuhudia ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kuwa Yesu Isa ni mja mtume wa Mungu.
Nashuhudia ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nashuhudia ya kuwa Yesu Isa ni mja mtume wa Mungu.
Waislamu takbir, takbir! Ushakuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Ezekiel.
Nani?
Ezekiel ni Dhulkifli. Sasa ungependa jina gani ya Kiislamu?
Faisal.
Eh?
Napenda kuitwa Faisal.
Faisal. Faisal. Mashallah. Faisal ni jina ya Kiislamu? Faisal.
Somali waay weli, nin Soomaali waay ninka Nin Soomaali waay.
Eh? Faisal magac Soomaali miya mise magac Islaam waay?
Magac Islaam, magac Soomaali waay.
Eh? Magac Soomaali miya?
Magac Carbeed waay.
Kusowna?
Muso, may.
Haya, utakuwa unaitwa Faisal. Jina nzuri kabisa, sawa eh?